Mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yaliyo trend sana mtaani. Aliyoko mbele yako ni Mama Hadija. Jina lako kamili unaitwa nani mama? Leo hatutaki tukuite Mama Hadija tena.
Bi Fatma.
Bi Fatma. Anaitwa Bi Fatma. Ila kwa wengi wanamfahamu kama mama wa Hadija. Ni mama ambaye kidogo leo anaonekana kama ameng'aa kichwani, ameshine, lakini matatizo alionayo bana ndio yaliyotuleta hapa kwake. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Habari ya majukumu?
Poa.
Pole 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 sana kwa yanayowasibu.
Asante.
Mama Hadija, sauti kidogo. Mama Hadija, kuhusu issue ya mwanao ndio iliyotuleta hapa. Umeona hali alionao mwanao?
Nimeiona na nyie pia mmeiona.
Ndio.
Hali yake ndo kama hivyo. Shida tupu. Mawazo tu ndo yananiandama hapa, nawaza nifanye lipi ili jambo liwe sawa.
Basi mwanao ana hali mbaya sana. Na kama wewe mzazi, nje ya kuwa na imani potofu, ninaamini mnaamini kuwa amelogwa. Nje ya kutofikiria habari ya kurogwa, umeshachukua jitihada gani labda kuweza kumsaidia mpaka hivi sasa?
Kiukweli mimi nimeshajitahidi vya kuanza. Mimi nishaanza kuhangaika, nishampigia mchungaji simu, nishamuelewesha jambo linalonisibu. Kaniambia atalifanyia kazi, lakini naona atachelewa. Hapa cha msingi mimi nimeshaongea na baba yake, twende Mwanalumango. Kila jambo linaweza likawezekana huko.
Na kabla hatujaenda kwa baba, najua Mama Hadija wewe ni mtu fulani hivi ambaye kidogo watu waliamini kuwa umeokoka. Labda mawasiliano ya wewe na mchungaji, ni mchungaji gani ambaye umewasiliana naye? Yule ambaye mlikamatwa naye mkiwa mnafanya mambo yenu muhimu, mambo ya kijamii, mambo ya tunafahamu yale mambo, au kuna mchungaji mwingine ambaye umewasiliana naye?
Hasa hapo unaenda mbali. Kwa hiyo mimi mchungaji, kwa hiyo kama mchungaji mimi nilikuwa ni mambo ya kijamii yani, kwa hiyo hawezi kunisaidia au?
Ndio huyo huyo umewasiliana naye.
Mchungaji Yakobo
Unaamini kwamba ana imani ya kuweza kumsaidia mwanao?
atamsaidia.
Kuna ushuhuda gani ambao labda umewahi kushuhudia aliwahi kumsaidia mtu fulani ambaye una hakika kwamba anaweza kusaidia?
Mbona mimi kanisaidia sana mambo yangu, kanisaidia sana.
Kwa jinsi mwanao alivyo, unaamini kabisa kwamba kuna 100% ya mchungaji kuweza kumwokoa?
100% kwa pale. Ndio maana nikasema hapo litachelewa, ila kumsaidia anaweza. Cha msingi babake kaniambia nimpeleke Mwanalumango, yeye mwenyewe anajua atafanyaje. Kwa hiyo mimi hapa sina wasiwasi. Hapa tunaondoka tunaweza tu Mwanalumango, tunaenda kusababisha. Sasa huyo alisababisha huyo Salama, sijui mama yake, sijui nani, maana mimi sijamjua hapo aliyefanya hili jambo. Nitakapomjua kazi anayo.
Tunaelewa kuwa Mama Hadija wewe ni mtu ambaye mwanzo ulisema umeokoka na kuna watu walikuwa na imani kuwa umeokoka. Kwa nini kisasi?
Watu wananiandama sana, wananitafuta, sina hata amani, ninapoishi sina hata raha. Yaani nashindwa kuwaelewa. Nimeokoka kila siku, kila siku mambo yanakuja mapya. Nikitaka kutoa jasho watu wananifuatilia. Kwa mwanangu pia asitetee ndoa yake. Mimi nimechoka kwa kweli.
Lakini Mama Hadija, tunaamini kuwa wewe baada ya kuokoka unasoma Biblia. Na Biblia inasema samehe 7 mara 70. Hilo unalifahamu lakini?
Hilo lilikuwa la Yesu. Kwa ukipiga upande wa kulia ugeuze wa kushoto. Mimi hapana. Ukinipiga wa kulia mimi nakumalizia wa kushoto. Sitaki mbambamba.
Lakini kuna msemo wanasema majaribu ni kipimo cha imani. Hauoni kuwa haya labda ni majaribu yameanza kuwatokea kuwapima imani yenu, kweli mmeokoka?
Kwangu mimi nimeshashindwa, nishashindwa mtangazaji. Nishashindwa, nishavulia nguo. Haya majaribu kwangu kila siku. Kila siku haya majaribu kwangu mimi tu. Walimwengu waniandame. Hawa Tanzania wenzangu waniandame. Mpaka hata hao wa Kenya wananiandama kwa sababu mimi Mama Hadija sijaokoka sijui nini. Sasa bora nijivue magamba, nijilipue, nimechoka.
Kwa hiyo unataka kuambia nini watazamaji kuhusu wewe na imani?
Imani ni rohoni na sio mwilini. Kwa sababu mimi nilikuwa na imani yangu kiroho, watu hajaokoka sijui na nini. Sasa mimi nimeokoka. Ila wamenitafuta, wamenichokoza. Na maana nilikuwa kama simba alikuwa kalala. Sasa hivi niko macho.
Sawa, ila Mama Hadija siku za nyuma tulimtembelea Mama Salama, na yeye alikuwa na majanga kama haya haya. Mwanae alikuwa ameparalyze, mwanae upande mmoja haufanyi kazi, mkono, mguu, ni wa kuvuta, yani ni wa kubeba na kukalisha kwenye mkeka na kukaa na kulala. Alikuwa hawezi hata kukaa. Labda ulihusika hata kidogo kwenye hayo majanga ambayo yamkuta mwanae?
Na ndio maana basi wamemlipizia mwanangu. Mimi hata Mimi niko busy, naenda zangu kanisani, naenda zangu kuimba kwaya kule, naenda kufuata neno la Bwana. Sasa nashangaa wao wamepata matatizo haya kidogo, wananifuata mimi. Wanamfuata Hadija. Kawakosea nini? Wala hahusiki hata kidogo mwanangu. Na mimi ndio maana nasema haya yote natilia mashaka, wao ndio wamesababisha.
Lakini ulipata taarifa kuwa mtoto wa Mama Salama anaumwa na anaumwa sana?
Mimi ndo nimesikia leo Hadija kaniambia.
Au basi mwanao atakuwa alihusika kwa kimya kimya bila kushirikisha, kwa sababu wewe unaamini kuwa mwanao pia naye ana uwezo wa kufanya chochote anachokiweza?
Hadija sidhani. Kwa sababu mimi nilipookoka Hadija alikuwa hana pa kwenda wala nguvu, na kila siku ananishawishi, mama tufanye jambo, mama tufanye jambo, lakini sidhani kama Hadija alienda kufanya hilo jambo. Sijajua. Labda nitamuuliza vizuri kama kafanya hilo jambo na limemtokea hilo la kumtokea. Sidhani.
Basi kama akiwa mwanao amehusika, wewe unasemaje juu ya hilo kwamba amehusika kumharibu Salama, na unaweza kuta mapigo ndo yanaanza kujibizana hivyo, wewe mwenyewe unakuta haujui na unamtetea mwanao. Tetea mkono wako.
Hadija hawezi kufanya jambo kama hilo. Na ningekuwa kalifanya hilo mimi nisingelalamika, kwa nini wananitendea mwanangu hivi? Ningejua nimerudishiwa pigo jingine, lakini ile wanapomwandama mwanangu Hadija, mimi sidhani kama Hadija kahusika kwenye hilo jambo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Salama alikuwaje mpaka ameamua kuparalyze upande mmoja? Shida ilikuwa nini kwa Salama?
Hayo ni matakwa ya kwao, labda amekosea masharti huko, dawa ya kumwekea wewe mume wake. Maana yule pale hajarudi kwa heri, karudi kwa shari. Anataka tu kumvurugia mwenzie ndoa aolewe yeye. Lakini tutapambana tu. Wanajifanya wao mwamba. Si mwamba tokea kitambo.
Kwa hiyo sasa unamwambia nini Salama? Na najua saizi anakusikiliza, yupo kitandani, atakuwa anaumwa sana. Unamwambiaje yule mtoto? Najua ni mwanao.
Salama sio mwanangu. Mimi siwezi kuzaa mtoto kama yule. Mimi mwanangu ni Hadija.
Yule ni sawa na mwanao, ndio maana nikasema unamwambia nini kule aliko?
Yule sio sawa na mwanangu. Angekuwa sawa na mwanangu asingeenda kuvunja ndoa ya dada yake. Mimi namwambia tu Salama. Kama kaamua kurudi kwa heri, akae kwa heri kwetu kwenye ndoa yake. Lakini asimchezee mwanangu. Maana anachezea sharubu za simba aliyelala. Atakapoamka balaa ataliona.
Lakini mpo tayari kumwachia aendelee na familia yake, yani aendelee na mume wake Juma, kwa sababu inasemekana za ndani kwamba wanapendana sana sana sana. Mpo tayari kumwachia?
Labda Hadija atake.
Asipotaka Hadija,
Ajue atapambana naye tu.
Mtapambana.
Vita lazima iendelee, inaitwa vita ni vita mura.
Amuoni kuwa mtaweka bifu kubwa sana kati yako wewe na Mama Salama?
Ache iendelee. Ache iendelee tu.
Bana Mama Hadija wewe ni kiboko na tuliamini kuwa umeacha, kuomba umeamua kurudi kabisa sasa.
Pambe tu.